Lengo mama la kuitana hapa ni kuambiana kilichoko mbele yetu sasa, nini kinafata mara baada ya mchezo dhidi ya Mashujaa. Sisi kwa maana ya Pamba Jiji Football Club sasa rasmi tumeanza maandalizi mara baada ya kufika jijini Mwanza kuelekea kwenye mchezo wetu unaofuata wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya klabu ya Yanga. Mechi itachezwa siku ya tarehe 8 kwa maana ya siku ya Jumatano, tarehe 8 mwezi wa 4, siku ya Jumatano kunako uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo siku ya mchezo ni hiyo, na muda ni saa 10:15, kick off saa 10:15 mechi itaanza pale, na kimsingi maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo tayari kwenye level yetu ya management, technical staff na wachezaji tumeikwisha yaanza kuelekea kwenye huo mchezo. Tunafahamu mchezo utakuwa mgumu, tunafahamu tunacheza na timu nzuri, tunafahamu tunacheza na timu bora. Kwenye table pale ukiwaangalia ndio wanaongoza ligi, na sisi kama club kwa sasa hivi aina ya mechi kama hizi zinatuhamasisha kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana kwanza kutengeneza brand ya timu yetu, lakini kuwakumbusha watu kwamba jijini Mwanza kuna timu inaitwa Pamba Jiji, sio kwa maneno bali ndani ya dakika 90 mle kunako uwanja wa CCM Kirumba. Tunafahamu haitakuwa rahisi, lakini sisi kama club tunaamini ubora wa kikosi chetu, ubora wa benchi la ufundi chini ya Francis Baraza, kila kitu kinawezekana, plus uwanja wa CCM Kirumba. Na msimu huu nimewaambia sisi hatuchagui uwanja, hata kama mechi yako itachezwa sebleni, as long as haujajiandaa vizuri, hauna mwalimu mzuri kama Baraza, hauna quality players kama tulionao sisi klabu ya Pamba Jiji, popote sisi tunaweza tukakuletea noma. Kwa hiyo tunaamini hilo na tunafanya vizuri. Ni mechi kubwa, ni mechi ambayo haiwezi ikaenda hivi hivi kama ambavyo mechi zingine zinakwenda. Kwa hiyo sisi kama club tumesema kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Yanga Afrika ni wanafungika. Kwa hiyo ni kauli mbiu ambayo tunakwenda nayo, waandishi muichukue kuanzia sasa hivi kwamba wanafungika. Swali litakuja, kwa nini wanafungika? Kwa sababu simply tu wao ile ni timu ya mpira kama tulivyo sisi, na sheria zinazotuongoza pale kiwanjani ni 17. Kwa hiyo tunaamini kwa ubora wa kikosi chetu tulichonacho, kwa ubora wa benchi letu la ufundi, hatuna sababu yoyote ya kwenda kinyonge kwenye hiyo mechi. Kwa ndio maana tunaamini wanafungika. Sababu nyingine, pamoja na ubora ambao wako nao, pamoja na nafasi waliopo nao kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, tumetizama michezo yao ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano mingine ambayo wanacheza, tunaamini kwa ubora wa kikosi chetu tuna uwezo wa kuwafunga. Kwa ndio maana tunasema wanafungika. Kwa hiyo muichukue hiyo, ndo ngoma ambayo tunatembea nayo kuelekea kwenye huo mchezo kwamba wanafungika, na huo uwezo sisi wa kuwafunga hawa mabwana sisi tuko nao. Ndio maana tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa. Viingilio kuelekea kwenye mchezo huo ni kama ifuatavyo. VIP A ni shilingi 30,000 ya Kitanzania, VIP B ni shilingi 15,000, alafu mzunguko ni shilingi 7,000. Kwa hiyo utaratibu uko hivyo, na tunaamini ni viingilio rafiki kulinganisha na hadhi ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo watu watajitokeza kwa wingi, tuje tutizame huo mchezo. Vituo vya tiketi, kwa maana tiketi zitapatikana wapi? Pale TTCL ambako watu ambao wanashughulika na mambo haya ya tiketi kwa maana ya N-card na watu wengine. Kwa hiyo tiketi zitakuwa pale TTCL Nyamagana kwa maana ya vituo, lakini tutakuwa pia tuna kituo pale kwa Omi Fashion. Omi Fashion pale kutakuwa kuna kituo, lakini kwa wale watu ambao wako Pasiansi, kuna kituo kwa maana ya kilikuwepo kwa panaitwa Madini Village pale Pasiansi, ukifika ukikata kulia pale ni Madini Village, kwa utakuta pale pia kutakuwa kuna kituo. Lakini kwa dada yetu Makilagi Sportswear pale pia kutakuwa kuna kituo cha ukatishaji tiketi. Kwa hiyo kwa sasa hayo ni baadhi ya maeneo ambayo tiketi zitakuwepo. Tiketi zinaanza kupatikana ama kuuzwa lini? Tiketi zinaanza kupatikana na kuuzwa rasmi kesho. Kwa hiyo leo hatukuwepo, tumewasili. Kwa hiyo kuna baadhi ya logistics zinaendelea kwenye level ya management, alafu panapo majaliwa kesho rasmi tiketi zitaanza kuuzwa. Plus baada ya hivyo vituo ambavyo nimetoka kuvitaja, plus kwenye Gari ama magari yetu ya matangazo. Kwa hiyo magari yetu ya matangazo yataanza kupita rasmi kesho kuanzia asubuhi, na kwenye magari ambayo yatakuwa yanapita kwenye baadhi ya maeneo ambayo yatakuwa yana population, maana yake magari yetu yatakuwa na watu ambao wanakatisha tiketi. Kwa hiyo watu wanaweza kusimamisha gari, na kwenye sehemu kama hizo ambazo zina watu wengi tutasimama ili watu wakate tiketi zao mapema. Sasa niwakumbushe tu, sio kwa ubaya, sisi wa Tanzania ni watu wa kusubiria muda wa mwisho ama deadline. Nakumbuka kwenye mchezo wetu wa mwisho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Simba, watu waliteseka, tiketi watu waliuziwa kutoka 7,000 mpaka 30,000 na bado hawakuzipata kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe kwamba tunaposema tiketi tunaanza kuuza, watu wanunue tiketi mapema. Yaani ukinunua tiketi mapema unakuwa umejirahisishia vitu vingi sana, kuepuka msongamano, kuepuka si kupewa tiketi ambazo sio sijui nini, mambo mengi ambayo sio mazuri. Kwa hiyo niwaombe kwamba tunaposema tiketi zinaanza kuuzwa kesho mapema, kwenye hayo maeneo ambayo nimetoka kuyataja, tufike kwenye vituo mapema, tukate hizo tiketi mapema, kuepuka kuenda kuanza kukimbizana tena. Kwa hiyo mimi naamini watu ni waelewa, ni waungwana, watafanya hivyo, tukate tiketi mapema, twende tukaone na twende tukatimize adhima yetu ya kuchukua alama tatu. Kauli mbiu inabaki kuwa ni ile ile, wanafungika. Kwa hiyo twendeni siku ya tarehe 8 tukawaonesha ukubwa wa klabu ya Pamba Jiji. Kuna watu inawezekana haya ambayo tunayafanya sasa hizi wanakuwa wanahisi kama tunabahatisha, kama tunakamia, kama tumetumwa, kama tunajifurahisha furahisha tu. Lakini kwa wale ambao wanajua mpira, Pamba Jiji Football Club ni miongoni mwa timu bora msimu huu. Kwa hiyo ukiweza kukubali sawa, ukiweza kutokukubali pia sawa. Baada ya kuwa tunakutana dakika 90, mwalimu wako, wachezaji na mashabiki wachache ambao wanajua mpira watakuambieni kuhusiana na ubora wa klabu yetu. Nje na hapo, mimi niseme tuwakaribishe tu kunako uwanja wa CCM Kirumba wakatizame mechi nzuri, mechi bora. Kingine ni swala la jezi, kwa maana mtoko wa taifa, jezi bado zipo, na kwa sasa hivi jijini Mwanza jezi zetu zipo kwenye maeneo mawili, kwa maana ya duka la Umi Fashion, ukifika pale unapata mtoko wako kama huu, lakini kijani ambayo tutaitumia siku ya mchezo pamoja na jezi nyeupe. Kwa hiyo jezi zipo na zinauzwa shilingi 30,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo ni pale kwa Umi Fashion, lakini pia kwa dada yetu Makilage Sportswear pale jezi unapata. Kwa hayo maeneo mawili pekee ndio watu ambao wana idhini ya kuuza jezi. Kwa hiyo mwingine yoyote akikwambia na jezi ya Pamba Jiji, maana yake huyo sio mtu rasmi nje ya hao watu wawili kwa Mwanza ambao nimetoka kuambia kwa maelekezo ambayo nimepewa na uongozi. Omi Fashion pale duka liko Mission mkabala na kanisa la AICT Makongoro, lakini pia kwa dada yetu Sofia Makilagi kwa maana Makilagi Sportswear pale CCM Kirumba, jezi unazipata kwa shilingi 30,000 ya Kitanzania. Hakuna mechi binafsi mimi, si ndio? Idara yangu ya habari tuliokuwepo nao, benchi la ufundi, wachezaji na viongozi wanaitamani, wanaitaka, wanaipambania kama mechi ya tarehe 8. Kwa hiyo hao wengine ambao Masenene umetoka kuwataja, hao wameshapita, ambao hatuwezi hata kujadili, na kila mmoja ametoka hapa akiwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bana Mungu nashukuru kwa leo umenisaidia nimepata alama moja. Sasa huko hao saizi hatuna issue nao. Kwa hao ambao wanakuja sasa tarehe 8, hao ndio watu ambao tunawaza. Hii ni klabu ya mpira Masenene na waandishi wa habari kwa ujumla. Malengo yetu ni kushinda kwenye kila mchezo ambao uko mbele yetu. Hatuko ligi kuu, hatujapanda ligi kuu kwa ajili ya kumsaidia mtu. Hatuko ligi kuu, hatujapanda ligi kuu kwa ajili ya kuwafurahisha baadhi ya watu. Ndio maana kwenye ile mechi ya Simba kuna watu walikuwa wanacheka cheka, nikawaambia inawezekana mnacheka hamjui ubora wa klabu ya Pamba Jiji, lakini baada ya dakika 90 walielewa kile ambacho niliwaambia. Vivyo hivyo kuna watu pia jana wamefurahia baadhi ya matokeo baada ya mchezo wa jana kuweza kukamilika. Hili la kwao hawajalimaliza. Tunawakaribisha kunako uwanja wa CCM Kirumba na waje, matokeo watayakuta CCM Kirumba, sio kwingineko. Kwa hiyo hatuhitaji kutumia nguvu kubwa sana Masenene kuambia tumejipangaje, tumejiandaje kuelekea kwenye huo mchezo, lakini ni mchezo ambao tunautamani, tunautaka, tunaupambania kwa ajili ya kuongeza hadhi na brandi ya
Moze, Na kauli mbiu ya wanafungika. Tunafahamu kwamba Yanga wamecheza michezo 17 na hawajafungwa kwa maana ya unbeaten. Pengine kauli mbiu yenu inalenga kuvunja rekodi hiyo ambayo mpaka sasa wameiweka.
Lengo mama kuelekea kwenye huo mchezo wetu sisi Silas na waandishi ni kupata alama tatu. Sasa hatuwezi tukapata alama tatu kama hatutashinda mchezo. Kwa ndio maana tukatumia kauli mbiu tukasema wanafungika. Ziko mechi ambazo ilipaswa wapoteze, wafungwe, aidha kwa sababu mbalimbali za ubora wao, za madhaifu ya wapinzani na mambo mengineyo halijatokezea. Lakini sisi tunaamini tarehe 8 ubora tunao wa kuweza kufanya hivyo. Once again ni timu nzuri, wana wachezaji wakubwa, wana benchi bora la ufundi na ndio timu ambayo inaongoza ligi. Kwa hiyo hayo yote sisi tunayajua, tunayaheshimu. Kwa hiyo hatuendi kwa kusema sasa hao tunaocheza nao hakuna ambacho wanaweza wakafanya, sio ukweli. Ndio maana leo tumeshaanza mazoezi kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo ukubwa wao na kila kitu chao sisi tunakithamini na tunakitambua, lakini hakituzuii sisi kutengeneza plani zetu na kwenda kuipambania nembo ya klabu ya Pamba Jiji. Mechi iliyopita tulijitahidi kwenye kwa level yetu, mageti yalifunguliwa mapema, lakini tuna plani siku ya tarehe 8 mageti walau kwa kuchelewa sana basi saa 4:30 mageti yao yameshafunguliwa, watu wanaanza kuingia. Kwa hiyo ni swali zuri, saa 4:30 mageti yataanza kufunguliwa, watu wawahi. Mtu kata tiketi yako mapema, ingia, basi mambo mengine yaweze kuingia. Lakini inawezekana kuna watu wengine bado wanaweza wakawa wametoa viingilio lakini wanajiuliza VIP wapi, VIP B wapi. Kwa hiyo kama ambavyo tulifanya kwenye mechi iliyopita, gari letu la matangazo litakuwepo pale nje CCM Kirumba kwa ajili ya kuwakumbusha na kuambia wewe umekata mzunguko, sehemu yako ya mzunguko ni hapa. Wewe umekata VIP B, sehemu yako ya VIP B ni hapa. Wewe umekata VIP A, sehemu yako ya VIP A ni hii hapa. Kwa hiyo baadhi ya changamoto, kuna baadhi tulikuwa tuliambiwa na baadhi ya watu tulizifanyia kazi, tulizitatua. Kwa hiyo tunaamini mechi ya tarehe 8 itakuwa nzuri na hatutapata changamoto yoyote. Kwa hiyo niwakaribishe kunako uwanja wa CCM Kirumba.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.